Niambie.
Safi.
Vipi?
Kama unavyoniona nina furaha kuona wewe
Ah, lazima. Unajua mambo yenyewe sasa hivi hapo.
Lazizi wangu. Si unajua tena.
Ndio, afu na wewe ilikuwaje sasa mpaka ukakaa kwa zee kama lile?
Mwenyewe tena nimeshangaa, nimebugi. Mambo ya kuchaguliwa na wanaume haya. Nimebugi. Na mzee ndo kasababisha mambo yote.
Wewe zee kama lile unalipendea nini sasa?
Sasa wewe na mume wangu sipo sawa tu.
Tuko sawa wapi? Wewe naye macho yako yanakudanganya, tuko sawa wapi? Wewe vijana kama sisi utuoni. Wewe uone mimi mtoto kabisa ndo kwanza namaliza form 4.
Wacha. Unanifurahisha wewe, mimi ndo maana nakupenda. Ndio maana napenda tuwe hapa. Lakini tusiongelee habari za mume wangu.
Hilo neno mimi ndo silitaki sasa. Mume wako, mume wako, mume wako.
Hapana, mimi nakupenda.
Hujatafuta jina bovu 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 mpe.
Au boya. Boya.
Kama hivi.
Tuachane na habari za yule boya. Kilichotuleta hapa basi tukizungumze.
Alafu mimi nikwambie jambo. Unajua si lazima tutengeneze maisha yetu.
Ndio.
Si tutengeneze maisha yetu kwa sababu ujue mimi hapa karibu sasa hivi nahama.
Unaama? Unahamia
Kokote kule wewe unafikiri mimi kila siku nakaa nakaa naye nakaa mpaka lini? Kwa hiyo tutafute jinsi gani sisi tunakwenda. Tumkaushe, tumwache, sisi tuende tuanze maisha yetu sisi wenyewe.
Hilo usijali. Hilo niachie mimi. Kwa sababu yule pale yule tutampurusa zote atabaki kwa maskini, maskini mbwa.
Aha.
Alafu sisi maisha yetu tunatanua.
Sisi tunaanza vyetu vyetu. Mpo hivi.
Mimi ndo ninachokupendea.
Alafu unajua kuna kitu kile kinaniuma. Ile mkiingia ndani wewe na yeye, ile mmeingia ndani mnaenda kulala.
Kitu gani?
Roho inaniuma kweli kweli. Roho inaniuma sana.
Pole, lakini mimi yule mume wangu sasa tufanyaje?
Hilo neno ndo silitaki mimi, umeo nini bwana au nipendi?
Amna, nakupenda.
Sasa kumbe.
Lakini mimi yule ndo boya wangu, utafanyaje?
Ehe, basi ndio hivyo.
Lakini sijali. Mimi yule pale sina mapenzi naye hata robo, yameshakwisha.
Hivyo.
Mapenzi mimi nimehamisha kwako. Yote nakupa wewe.
Sasa.
Yule boya yule atabaki kuwa boya. Na wewe utabaki kuwa bebi wangu. Kwa yale mapenzi yote nakuhamishia wewe jamani.
Hey.
Wewe ni mke wangu, tuliongelea swala la mwanetu jana, lakini ukasema kesho nitakupa jibu mwafaka. Sasa leo tupo hapa, naomba jibu langu.
Ni kweli mume wangu, nikwambia nitakwambia na ndo nakwambia.
Lakini mama Fau, kwani kuna ugumu gani? Kuna ugumu gani? Ha? Kwani hutaki kunijibu?
Mume wangu mimi binti mwanangu,
Nalifahamu vizuri sana.
tena mtoto kalelewa hapa kijijini, nimemlea mwenyewe, mtoto wa rafiki yangu.
Najua hilo. Kafanyaje?
Bili mimi wakunifanyia hivyo kweli?
Sikiliza mama Fauzia, leo kama ukiniambia nitakupiga, nitakupiga. Umesikia? Nitakupiga tena, nitakupiga vibaya sana. Leo hapa uniambie ukweli. Kafanya nini Bili?
Bili mimi nimekutana naye njiani, kuna maneno ameniambia yananiuma na ndani ya nafsi yangu,
Sasa ndiyo yanakuuma, kasemaje?
hata sijui nianzie wapi kusema.
Mama Fauzia, sasa sikiliza. Leo wewe umepanga nikuvunjie heshima. Nitakuvunjia heshima kwa sababu unanizungusha, unakwenda huku na kama vile unanipotezea muda wangu. Nitakuvunjia heshima ujue. Nitakuvunjia heshima. Nikuvunjia heshima.
Baba Fau, hivi kuna mzazi gani anaokataa mwanae asiolewe? Mimi sio kwamba nilikuwa sitaki Fau aolewe, lakini yule mtoto amekosa adabu, hana hata heshima. Yule wa kunivunjia mimi heshima,
Sawa, kakuvunjia heshima, si uniambie? Niambie mke wangu, niambie. Sasa nimetulia, niambie.
Bili wa kunitongoza mimi, tena sio mara moja wala sio mara mbili.
Bili kakutongoza?
Nimekutana naye
Ina maana anakutaka?
Ananitaka tena kimapenzi. Hata sijui yule mtoto angenichukuliaje.
Sasa kwa nini usiniambie toka mapema?
Mume wangu nimeogopa wewe na kujua.
Swala la kuogopa hilo. Swala hilo la kuogopa kweli mke wangu? La kuogopa hilo. Hey, asante sana, nimesikia. Nimesikia.
Lakini naomba mume wangu yaishi hapa hapa.
Mimi nasema yamekwisha.
Usiende kufanya chochote.
Niachie mimi. Sawa? Niachie mimi. Nenda kaendelea shughuli zako. Biliji. Mtoto anazaliwa mimi namuona hapa kijijini. Leo inafikia mahala anamtaka mke wangu mimi, tena kibaya mno, mke wangu anamtaka na mtoto wangu anataka kuoa. Kweli? Maskini, kisima changu ninachochota maji mimi, ninachokunywa, naye anataka atie kata yake anywe maji. Kweli? Ndio sheria hiyo? Ndio sheria hiyo? Hapana. Mimi hili swala linafika kwa babake Korongo. Mimi nakwenda kwa Korongo, naenda kumwambia niliweke wazi hili swala. Na ndoa hakuna. Hakuna uchumba. Hey. Naenda kujiandaa, naenda kwa Korongo hili swala. Hey. Bwana Korongo.
Hey.
Nipo bwana.
Mimi kwa ndo natoka ndugu yangu, umeniwahi.
Bwana Korongo, naomba unisikilize.
Ndio salamu hizo.
Wala salamu sitaki.
Kulikoni kwani?
Bwana Korongo, maneno yako na maamuzi yako yako sahihi. Hata mimi naunga mkono kuanzia hivi leo. Mwanao Biliji hawezi kumuoa nani? Binti yangu.
Sasa Msisili, mbona kwa sababu gani sasa kama mnavunja ndoa?
Mwanao wewe Biliji wa kumtongoza mke wangu mimi?
Eh?
Hey! Kamtongoza si mara moja wala mbili, anamtaka atembee naye. Yule si mwanao yule?
Sasa Msisili, unachozungumza unawacha nacho
Wewe unajua.
Mimi
Ndio maana umeweka vikwazo vya ile ndoa, unajua. Unajua Bwana Korongo, kwa nini uweke vikwazo vya ndoa? Kumbe kuna kitu hapa kinazunguka, unakizungusha, halafu mimi unaniona kama taira. Mke wangu, mke wangu, cheupe, cheupe kwa mwanao. Hapana, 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 hapana.
Msisili,
Nini? Ndio jina langu.
Unajua unanikosea. Unajua unanikosea Msisili.
Roho inaniuma. Sio nakukosea mimi, roho inaniuma.
Sasa wewe roho inakuuma. Umetongozwa wewe au mke wako? Nakuuliza.
Na wewe yule mkeo mwenye mwanya angetongozwa?
Msisili.
Msisili nini? Kidole.
Msisili.
Kidole.
Msisili.
Kidole.
Ngoja nikwambie. Kwanza kwa nyumbani kwangu. Na mimi nasema hivi, udugu na ufe, kila mtu na mambo yake.
Ufe. Ufe.
Ukifa msije kuzika na sikuziki. Potea mbali.
Potelea mbali.
Ndio.
Haya, kila mmoja na vyake.
Na vyake ndio.
Tukikutana tupitiane mbali sana.
Hata salamu hata salamu hamna. Hata salamu hamna, usisalimie.
Basi.
Basi ndio wewe.
Basi.
Basi haya.
Basi.
Nenda zako. Nenda.
Naondoka, naondoka.
Nenda. Nenda. Nenda basi.
Usinishike, usinishike, naondoka.
Nishakushika, nishakushika, nishakushika. Nishakushika.
Dugu na ufe. Nini wewe?
Nenda.
Nasema hivi Korongo, wewe usinitishe mimi wewe.
Nenda.
Kibakola chako nitakidaka, nitakivunja vunja na wewe nitakuvuruga.
Jeurio huna.
Unayo.
Jeurio huna, nasema huna.
Kwa
Mpaka leo, mpaka leo nakwambia, mpaka leo.
nini mnafiki mkubwa wewe? Unajitamba tamba hapo kofia kaga ndala chungwa. Nenda zako wewe.
Na nishakwambia, popote unapokuona mimi usinisemeshe na ukisemesha kwamba tutapena mkono na wewe nakwambia.
Sina udugu na wewe.
Na mimi sikutaki wewe ndugu gani wewe, na mwanangu hawezi kuwa mwanao. Kisha naibia safari zangu mimi.
Wewe umekuwa mtu mzima mzazi.
Kwa hiyo una faida gani wewe? Una faida gani? Karibu safari. Yaani kaniharibia safari zangu zote yani. Yaani kama zamani yule, yaani kama zamani ningempiga mikwaju yule. Utu uzima kwa unasaidia sasa hivi.
Odi. Odi.
Karibu.
Ushakaribia.
Shoga yangu karibu.
Asante.
Karibu.
Haya.
Karibu tukae pale.
Ah, bwana sitokaa bwana. Kweli hivyo hivyo ninavyokuambia nimeacha chungu jikoni nikasema Saa hizi muda huu hata bora niwahi kwenda kwa Mafau, maana nakereketwa haifai.
Kuja juu juu.
Ndugu yangu ndo nimekuja, shosti yangu, rafiki yangu mpendwa.
Jibu langu, msimamo wangu uko pale pale. Sitaki mwanao amuoe mwanangu. Simtaki mwanao. Waoane sitaki.
Hivi unaloongea limekutoka mdomoni au limetoka rohoni kabisa?
Limetoka rohoni, nafsi yangu tu haitaki. Mwanao kumuoa mwanangu sitaki.
Maana nimechoka ndugu yangu. Kabisa kabisa, eti katu katu sitaki waoane. Kweli?
Kweli.
Mafau.
Mwanao hajanikosea, hajanijeulia, lakini sitaki tu.
Mama Fau. Au umekunywa? Maana sitegemei kuweza kuongea neno kama hilo.
Niko timamu.
Upo timamu.
Sitaki.
Makubwa. Yaani kabisa Mama Fau. Au wewe ndugu yangu, maana inabidi niseme ule ukweli. Au umepanga labda mwanao akajiuze huko haya na kuletea hela.
We, unamtukana sasa Mama Bile.
Nakwambia.
Unamtukana Mama Bile. Unamtukana Mama Bile. Mimi nimfanye mwanangu hivyo kwa sababu gani? Simtaki tu mwanao amuoe mwanangu. Na wala hapa usitake tutukanane. Nimekwambia simtaki na hivyo nenda zako. Sina haja mwanao kuoana na mwanangu.
Sasa
Nenda bibi, nenda, sitaki.
nisikilize. Nimempenda Fau, tabia yake nimeipenda, tabia yake nzuri Mama Fau.
Sasa mimi sitaki.
Sio ung'ang'anie kitu ambacho hakina faida kwako.
Wewe mbona unamng'ang'ania mwanangu amuoe mwanao, aolewe na mwanao?
Kwa sababu tabia yake ninaipenda.
Mimi sitaki sasa. Sitaki. Huko kuna vigoli chungu mzima. Mpelekee mwanao akaoe. Lakini kwa mwanangu mimi sitaki.
Mama Fau.
Sitaki waoane, ondoka tu, sina haja.
Ujue nikwambie kitu? Yaani wewe unachotaka utakuja kuambulia mwanao kaishabebeshwa mimba, mimba isiyokuwa na baba huko.
Mtalea mjukuu wangu. Hilo mimi nifikia atakufa.
Ndio nakwambia sasa.
Anaathirika nini nikimkataa? Bibi, hebu nenda.
Atapata mimba huko.
Nenda usiniharibie siku.
Ndio nakwambia naondoka na utaona jibu lako.
Nenda bwana, nenda, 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 usiniharibie siku mie. Bile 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 kitu gani?
No.
Hebu nenda huko.
Yatakushinda bibi.
Yote nishinda nini?
Utamng'ang'ania mtoto kama kitu gani?
Hebu nenda huko.
Bibi iweje?
Unataka kumfanya nini mkwani mpaka umemng'ang'ania? Watoto wote hamna. Umemwona mwanangu mie tu. Nenda huko. Kwenda huko.
Mugo njoo. Mugo njoo, njoo, njoo.
Panya walikuwa wanasumbua na mende hapo. Sasa ndio nimeitwa nimekuja kuwaua.
Ali nani alikuita?
Nani huyu nani huyu? Huyu nani?
Na mbona watu wana sigareti chumbani kwangu?
Nilikuwa naua panya na mende. Kweli sifanya chochote kweli. Kweli kabisa.
Unakuja kuwa mende na panya ndio unavua mashati, unapata unavua nguo zote. Ndio vua nguo zote kuwa mende na panya. We Munira. Munira, njoo.
Mimi niache sinini langu mimi. Mimi sijafanya lolote.
Njoo, njoo.
Kweli kabisa. Sijafanya kitu.
Sasa hujafanya lolote. Hali uliokuwa nayo wewe, na hali uliokuwa nayo huyu. Nani maneno yao unaweza kumwambia akaingia akilini?
Mimi sijafanya lolote kweli. Sijafanya lolote kabisa. Yaani nilikuwa hapo hapo hapo. Eti kuna kitu nimefanya mimi.
Muogo nyamaza, muogo nyamaza. Muogo nakwambia nyamaza. Muogo nitakulipua kichwa chako na risasi hicho hapo hicho, ubongo utawanyika afu mimi nikafungwe jela.
Oh.
Nitakwambia. Muogo unakosa nini kitu kwangu? Unaniomba hela nakupa hela. Nakuta nyumbani kwangu ukiwa na matatizo unakuja. Kumbe nimekuleta mwanamke hapa, si ndio?
Mimi sijafanya lolote. Muulize hata mwenyewe. Muulize mimi kuna kitu nimefanya mimi. Mimi sijafanya lolote mimi.
Mimi na akili timamu bwana. Nyinyi hali hapa hapo unakuja kufanya chochote. Chumbani kwangu, natoka chumbani kwangu. Muogo kama ningekuwa sikujui. Muogo kama ungekuwa tutoke kijiji kimoja na wewe, leo mundani usingetoka salama. Lazima ningekuwa. Sasa nendeni mkamalize stadi zenu. Nendeni mkamalize stadi zenu nasema.
Sasa nani?
Unaona tu wewe hapo.
Umeona sasa? Wewe unakubali tu unanikubalia, si ungenikatalia ungeniambia bwana hilo haliwezekani.
Tena wewe mbona uliingia ndani? Mimi nimekwambiaje? Mimi nimekwambiaje? Unaona sasa mimi si nitafanyaje?
Wewe peke yako mimi hapa nje uniambia
Wewe unajua anachoenda kukifanya nini kule?
naweza kukutana nao.
Haya baba Fau. Kilichokuwasha kitu gani mpaka ukaenda kwa mzee Korongo? Si tulielewana sisi iwe siri. Haya wewe huyo umekwenda umeamwaga maneno chungu mzima. Sasa ndio umefanya nini? Umejenga umebomoa? Si umekwenda kuniaibisha tu kule mie.
Lakini sasa mke wangu
Mzee mzima unakosa kifua lakini nini?
mimi sakisi na wivu na mimi.
Wivu kunionea miaka hiyo unionee sasa hivi. Kifua huna basi hata kolomelo huna, ili kolomelo umepewa la nini? Eh? Si umepewa uhifadhi mambo? Muangalie mzee mzima unachimba chimba nini sasa? Unataka kucheza mdako?
Sasa yule mtoto mdogo kweli mimi aingie kwenye kisima
Sawa mtoto mdogo wewe haikupaswa kwenda kule kuyamwaga yale maneno.
hivi? Ingekuwa wewe ungevumilia kweli?
Ah, ningevumilia. Nishakwambia iwe siri. Wewe umekwenda kule umeenda umeyamwaga unakwenda kuniaibisha mimi sasa. Na ile jambo mimi nakwambia siri watu wasijue.
Sasa mke wangu barabarani watu wanapopiga kelele watasikia kweli?
Yaani umeniuzi, umeniuzi, umeniuzi. Na kila siku ndio wewe kutaka mimi kuniuzi ili nisibwate. Ndio unavyotaka mimi nibwate. Umenikera sana. Ah nini? Mzee mzima kifua una. Sasa hichi kifua umepewa cha nini? Ina maana kifua cha kuhifadhi mambo. Mzee mzima shanikera, mimi naondoka zangu.
Sasa unakwenda mama
Naenda ndani. Tukae tunaongea nini?
Mama Fau. Mama Fau, unaenda wapi sasa? Hebu njoo kwanza basi. Sasa mimi kosa langu nini jamani? Anataka kuniingiza kwenye matatizo bure. Mke wangu kweli hatakiwi na yule mtoto mdogo wa kumzaa mimi mwenyewe kweli. Leo anakuja hapa ananiambia maneno makali namna hii. Ah, mimi bwana nimeamwaga bwana. Mimi nimeamwaga bwana. Liwalo na liwe tu. Kwanza udugu nishavunja na Korongo. Nimeshavunja udugu. Sasa mimi bwana asinichanganye nimeshamwaga.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Sasa hivi baba.
Nikusaidie nini? Anakuuliza wewe unataka nikusaidie nini?
Baba mimi nimekuja, kuna vitu ambavyo nimekuja kuzungumza. Nadhani unafahamu kwamba familia zetu ni zimejuana muda mrefu sana tokea miaka hiyo ambayo sisi hatujazaliwa mpaka sasa hivi. Na wewe mzee wangu mimi nakuheshimu kama ambavyo ninavyomheshimu baba yangu. Mkeo pia namheshimu kama ambavyo ninavyomheshimu mama yangu mzazi. Kwa mimi kuna vitu ambavyo baba nimevisikia. Kiukweli katika moyo wangu kabisa vimeniuma sana.
Jambo gani ulilosikia? Si umekuja kusikiliza? Jambo gani ulilosikia?
Nimesikia kwamba mimi eti nimemfuata mama, si nimezungumza naye, si
Umezungumza nini sasa? Ongea. Kwa nini uongei? Umezungumza na nini mamako?
mimi nilikuwa nasema kwamba mimi sijafanya hivi.
Sasa sikiliza kijana. Ulikuwa unafanya siri huko mapolini polini wapi sijui mlikuwa mnakutana kambi gani? Sasa ukaona ile haitoshi na hujashiba moyo wako, uje hapa nyumbani kwangu uje utambe, si ndio?
Mimi simaanishi hivyo mzee.
Ah, ndio.
Hapana mzee wangu, simaanishi hivyo.
Ulifikiri mimi sipo?
Mimi nakuheshimu sana baba, nakuheshimu sana.
Maanake inawezekana unakujaga hapa unamfuata huyu mwanamke, mimi sipo, si ndio? Bale yako inakuja vibaya.
Mimi siko huko baba. Na kutokana na jinsi ambavyo
Nakuuliza, bale yako inakuja vibaya.
mimi mzee wangu tunaishi vizuri, familia yenu na familia yetu. Na ndio maana kwa jinsi ambavyo sisi tulivyokuwa tunaishi, nikaamua hata kutaka kumuoa binti yako. Hiyo tu ni kutokana na jinsi ambavyo sisi tulivyokuwa karibu. Mimi naanzaje mimi nimfuate mama, si nimtamkie, si maneno ajabu kama hayo.
Kwa hiyo umeleta ujivuni hapa. Manake ulivyopanga katika nafsi yako ule kuku na mayai yake, si ndio?
Hapana.
Umekula kuku, umeona kuku lile sasa zee, unataka kula mayai, si ndio?
Hapana, mimi siwezi kula kuku.
Wewe unataka kula kuku na mayai. Sasa sikiliza bwana, wewe ushanivunjia heshima sana mimi. Na hapa inavyoonekana umekuja kutamba, umetumwa na baba yako Korongo uje utambe. Sasa leo baba yako Korongo ataona nitachokifanya mimi, nisubiri.
Baba.
Pumbavu.
Baba. Hapana mzee wangu.
Sasa wewe kwa nini bwana? Mtu anakuja anajivuna kabisa mbele yangu mimi hapa. Anataka kula kuku na mayai yake. Kwa nini? Mimi nasema hivi, hili swala sikubaliani nalo. Sikubaliani nalo. Hey, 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 hey. Ha, ha. Kwa nini?
Mtu anakuja kujivuna hapa mbele yangu, alifikiri mimi sipo. Mimi sasa nipo. Na hili swala sio limekwisha. Hili swala halishi hapa. Hili patachimbika hapa. Kijiji kitawaka moto hiki. Pumbavu. Shenzi sana mtoto huyu. Ala.
Mafao.
Kivipi?
Ehe. Sio ndugu yangu kutoka mjini kaja. Kuja ananiuliza, ndugu yangu wewe, nipe sababu ya kukataa mtoto asimuoe mtoto wa mzee Msisili. Sababu gani kufanya? Kile ninavyomwambia yule mtoto kama nikanidharau. Kapeleka barua bila kutupa taarifa, sema hili sio tatizo. Mtoto sikakomba samani simsamehe. Na anachozungumza ndugu yangu ni kweli, mimi ubishi wangu hauna mashiko kabisa na hauna maana utausaidia kitu. Umeona? Sasa tusije tukaathirika. Mimi kuna jambo nimelifikiria tulifanye bwana tuondoe aibu hii.
Jambo gani?
Inabidi kati ya watoto wetu mmoja lazima tumpoteze kwa vyote vile. Awe binadamu yupo kwenye hotuba ya kati kwa kati. Awe mtu si mtu.
Mtoto yupi sasa?
Ndio tumie tuamue sasa hapo. Kwa sababu kwa mtoto wangu inabidika mtoto wangu pia.
Ni mwanangu wa pekee. Afadhali hata wewe unao wawili.
Sawa, sasa nisikilize Mama Fau, hilo swala niachie mimi. Mimi ndio nitajua nini cha kufanya, lakini aibu hii lazima tuifiche watu wasijue. Vinginevyo tunaathirika. Ndugu yangu wa mjini mkorofi. Soma siara. Atakuja kwa ndoa mchana mchana hapa tutambuka. Kwa hiyo kabla jitokee hivyo si mapema tujihami.
Basi mimi nawahi.
Haya.